Watanzania wanapenda kusaidia, so wanapokuwa na taarifa rasmi au sahihi kwamba ni mechi ya hisani kwa ajili ya kusaidia, wanajitoa sana kusaidia, kwa sababu ndio Tanzania wetu, tumefundishwa hivyo, tumerithi hiyo kutoka kwa waliotuachia taifa, so tunaiendeleza. Jambo la pili ni kwamba hiki ni kipindi ambacho mashindano hakuna tena, kwa hiyo watu wana miss mpira, watu wanasafiri kutoka sehemu mbalimbali. Safari nyingine na usafiri umekuwa rahisi, unajua tena serikali imefanya kitu kikubwa. SGR, mimi mwenyewe nimekula hiyo kitu, nimefika mapema hapa, safi kabisa, na mpira ukiisha Dar es Salaam saa 1:30 imeisha. Kwa hiyo inaongeza mwitikio wa watu wanajua sitochelewa sana kurudi, mambo kama hayo yanawezekana. Kwa hiyo inakuwa kitu kizuri sana.
We timu Kibwana, timu Job, ili tujue kabisa.
Mimi hao wote ni wadogo zangu wa Morogoro, kwa hiyo mimi timu zote za kwangu ya hamna shida, kama sita tumefungwa wote, tumeshinda wote.
Kwa hiyo alokula sita na alo vijana wako wa Azam bila shaka umewaona kina Lusajo na wengine.
Ni Tanzania inachangia wa vijana kutoka Azam FC, lakini ni timu ya Tanzania, kwa sababu hiki kitu kinafanyika kwa ajili ya kuisaidia Tanzania, imekuwa jambo zuri. Hata sisi tunakuwa tumetoa mchango wetu kwenye kusaidia jamii. Kwa hiyo vijana wetu wamekuja kama Watanzania wengine wote wamekuja, hata wengine sio Watanzania hapa wamekuja, kwa sababu matatizo ni ya wote, yakitokea sehemu nyingine yoyote ni inahusu watu wote.
Na Prince Dube bila shaka umemuona.
Ya, nimemwona. Ya. Naam.
Katika mchezo
Hii mechi sio ya kiwango. Kuna mtu kaonyesha kiwango. Hii mechi sio ya kiwango. Hii mechi ni ya kufurahia tu, watu waje wafurahi, tumecheza rahisi hivyo. Kwa hiyo hakuna uchambuzi wa kiufundi hii mechi kwamba mchukua formation gani, sio kitu cha msingi. Hata mimi sikuja kuangalia hiyo. Nimekuja kama Mtanzania mwingine waliokuja kuja kufurahi, kuona na kuchangia basi.
Wana
Zaka, pengine tumeona wachezaji wakija na mechi ya hisani kwa ajili ya kuchangia watu wenye mahitaji. Pengine kwako kama Zaka, hujawahi kufikiria kujiunga na kitu cha namna hii?
Sio swala la mtu mmoja, hili swala ni la watu wote. Kwa hiyo akifanya mtu mwingine ukishiriki inatosha. Sio kila mmoja tena ainuke inakuwa kama hiyo kitu inakuwa kama unafikiri bendi za sikukuu kwamba ikija Krismasi kila mtu ataanzisha bendi. Hapana. Wanaoanzisha hao wengine wana support. Kwa hiyo sisi tuna support ambao wengine wameanzisha. Ni jambo zuri vile vile. Sio sifa hii kwamba na fulani naye kafanya, hapana. Akifanya mwingine unaunga mkono mnakwenda.
Tukimalizia nje ya hili, tunaambiwa tayari mmekwisha kumalizana na Dube, ni kweli?
Nini?
Mmekwisha kumalizana na Dube
Kumalizanaje?
kwa sababu tunafahamu siku zilizopita mchezaji aliomba kuondoka, baada ya hapo akatakiwa kulipa kiasi fulani cha fedha. Tunaambiwa tayari amekwisha kukiingiza kwenye akaunti.
Mbona umeruka kesi? Haujui kama kuwa na kesi TFF?
Ndio ambayo ilikuwepo.
Majibu yametoka nini? Wamesemaje TFF? Wameshatoa hukumu?
Kwa hiyo tunaisubiria kamati.
Si ndio kesi iko TFF. Mimi nadhani hiyo ndio cha kusubiri. Ilikuwa ni swala la kwenda kuuliza TFF, mbona majibu hayatoki? Hiyo ndilo jambo la msingi sana. Vitu vingine vitatoka wakati ukifika. Mimi nadhani kila kitu kinawezekana kwa sababu mwisho wa siku lazima mpira uchezwe.